Na kulikuwa na kizaza katika kituo cha polisi cha Gitaraka eneo la Mwea kaunti ya Kirinyaga baada ya wakazi wenye hamaki kukurupuka kituoni humo wakishinikiza polisi kuachilia washukiwa wanane wa uhalifu ili wawape adabu wenyewe. Zaidi ya vijana 50 waliokuwa wamekodishwa wanadaiwa kuingia katika shamba la ekari 10 la aliyekuwa diwani wa Karaba Michael Kilonzo na kuharibu mali ya mamilioni ya pesa kuhusiana na mzozo wa ardhi. Wakazi wanasema Kilonzo ambaye alikuwa diwani kati ya mwaka 1983 na mwaka 1992 hakuna na mahali pengine pa kuishi. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi Mwea Crispin Ogutu alisema watu watatu walijeruhiwa wakati wa tandabelua hiyo na wanatibiwa hospitali ya Kimbimbi.
Kama wamengekuwa ni hiyo wanaita order, eviction order, wangepitia kwa polisi, wakuje na polisi wajielezee. Lakini za criminal offense, watu wameamka, wameamkiwa na manyumba kubomolewa.
That during the skirmishes, in attempted eviction, 3 people got injured. And so far the 3 have been taken to hospital, Kimbimbi. They are under medication.